Hi everyone, welcome back to yet another episode of Unfiltered Chapters, where we talk about real life issues, authentic and vulnerable conversations through the lenses of our faith. I am your host today. My name is Muthoni Lizzie, and today's episode, my oh my, it is close to my heart, and I believe it is closer to the heart of God as well. We are going to talk about something that most Christians are struggling with silently, which is stigma and childhood traumas. So are you there? You're feeling broken. You feel like life has been unfair to you. You feel like your feelings are not validated. I want to tell you that you are not alone and that Christ cares for you. You know, scripture says in 1 Peter chapter 5 verse 7 that cast your burdens to the Lord, for he cares for you. So, and with me are very awesome people that will help me dig into this conversation. Hi guys.
Hi.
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 Mko aje?
Poa sana.
Poa.
Nataka energy. Hi guys.
Hi.
Hi.
Mko fine?
Yeah.
Poa sana.
Kabisa.
Thank you very much for coming.
Thank you.
Today we have an amazing topic, which is very sensitive as well. It's going to trigger some emotions. Are you guys ready?
Bora tusilie sana.
You feel like you're ready?
Yeah.
Yeah.
All right. I want us to introduce ourselves really quick in this order.
Mm-hmm.
Number one, you're going to tell us your name. Number two, you're going to tell us what is that one thing that people assume about you that is not true.
Yo.
And number three, you're going to tell us what comes to your mind when you hear the word healing. So number one, you tell us your name. You tell us what is that one thing that people assume about you that is not true. And number three, you're going to tell us what comes to your mind when you hear about healing. You want to go first, Jess?
All right. I can. Thank you. So, hi guys. Mnanijua, but today I'm not your host. I'm Jacinta, but I'm a cast. Thank you, by the way. It's a pleasure being here.
Welcome.
About that, like what people think about me, ni mingi, by the way, but the most common one ni that I am mean. I am not mean.
People assume you're mean. Ouch, why would they?
I don't know.
You're such a sweet soul.
Oh, thank you.
Uh-huh.
Nataka kusema nini?
Ah, siongei. I know you are a sweet soul. I know.
Yes, I am not mean.
In law.
Uh-huh.
In law, in law.
Yes. The third question was?
What comes to your mind when you hear about healing?
Oh, healing.
Yes.
Healing ni ile phase unapitia, like when you have peace about maybe a situation you had that is hard, umekapitia imekuwa hey, challenging.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So the moment you overcome that and you have peace and you accept that this is how things are and that is how they're going to be.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So for me, that is healing.
Wow, I love the way you've put it, that accepting that it has happened.
Yes. Yes. It's all about accepting.
Wow, awesome. Lenny?
Thank you.
Hi guys. Naitwa Lenny Gitonga and hiyo swali ni ngumu. You said the second question was?
Something that people assume about you that is not true.
Mm-hmm. Mm. As she said, it's a lot, but really, what really hurts me is that people think that I am a joker always.
Mm-hmm. Are you not?
I am a joker, but I'm not all, you know, even in serious situations,
But of course you are. Bro, any joker.
Uh-huh.
I might be talking something serious, but msee tu ataiona ni jokes.
Your face. Unajua utaweka na expression yako ya uso.
Naweza isema hadi nikiwa tu hivi.
Uh-huh.
Nimebonda. Niko serious.
Uh-huh.
Cheki buda, hebu kuwa serious saizi, kuwa serious.
Like, si ndio hii hapa.
Mm-hmm.
Kuwa serious.
Sasa unaona ni umenichekesha. Unaona sasa?
Mm-hmm.
Sasa I try hadi najaribu kumwambia msee niko serious, but really hiyo stuff inaniumizanga na ndani ni venye as a man you can't express.
Oh, okay.
But it's okay, life must go on.
Yes, life must continue.
You accept.
Life must continue.
You have to be strong.
Yeah, I try to accept what they think of me because I cannot, siwezi jiwekea hiyo mentality ndani yangu juu
Mm-hmm. Uh-huh. Okay.
Mm.
itaniumiza na maybe inaweza fanya maendeleo yangu isimame.
Yeah, very true. Isimame. Uh-huh.
Maendeleo gani, bro?
So what comes to your mind when you hear about healing?
When I hear about healing, I think acha ni describe hadi kaa ni facial expression.
Mm-hmm. Okay.
Unaona ile masaa unasikianga kitu imekufinya, like something has hurt you so much, you feel a feeling in your heart.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
But there's a time that maybe Tuseme, let me use a moment that maybe unaweza enda kwa God, then una feel
A sigh of relief.
you may let go, you've let go of everything.
Yeah. Uh-huh.
No, me I see as if hapo you've been healed kabisa.
Awesome.
Yeah, that's all about.
Thank you so much, Lesh.
Okay, for me, naitwa Leshan kwanza. Yeah, na for me it's tough, ni ngumu. Swali ya kwanza umeuliza aje kwanza?
You were to tell us your name and you tell us what is that one thing that people assume about you that is not true.
Yeah, I'm Leshan. Hapo kwanza.
Mm-hmm.
So for me, ushaenda ushago?
Definitely.
Ushaenda ushago?
Yes.
Kuna ile form yenye design wase wanasema, yo, ni ule boys wa campus. Ule boys wa campus.
Like,
Uh-huh.
Unaget?
Uh-huh.
Alafu then kila mtu ako zile like, boys ako na pesa mzee.
Oh, okay.
okay.
Boys ako na kado.
So they assume that because uko kampo uko na do.
Okay, kenye mi, yeah, hata si home tu.
Uh-huh.
Si home tu. Hata nikiwa shule, hata nikiwa tao huko hivyo nje.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like msee unakuta mtu anakuambia, unaweza nikopesha kitu kama hata 30K.
You guys are students, you have that amount of money.
No. Ushai get your feeling, mtu anakuambia nikopeshe 30K.
Yeah.
Na dude by this hizo umelala njaa.
Eh, mi sijawai.
Ah.
Sasa mimi hiyo ndo kitu ya kwanza yenye people think, okay, people see that mimi nakaa niko na do.
Uh-huh.
Si kujisifu or something, but you know they say what you do and how you portray yourself speaks more of who you are.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, true.
Sindio?
Mm-hmm.
That's true.
So I think ndio inafanyaga inasema
Alafu tena bro, unajua sometimes venye unavaanga like a rich guy.
yo,
So hapo hivyo unajua
Anapiga luku.
inshallah Mungu mahali huko tu unasikia walai.
luku, amen, amen. In fact, unajua kwanza hii the fact that ni nono hivi, inajua imetoka more than 300.
Acha umeanza.
Ah, zi.
Surely.
Sorry.
Siwache hata nimalize ni
Oh, pole ba.
Okay, so people assume that you're rich and you feel like you're not.
Yeah. Yeah, I feel I am not.
All right. But you're going to get there. We trust in God, you know?
Yeah.
So what comes to your mind when you hear about healing?
Oh, what one? Okay. When I hear about healing,
Mm-hmm.
I can describe it in different way, in a variety. But for me, kuna ile design, ushaichomeka kidole? Ushaichomeka kidole?
Yes.
Na mafuta.
Mm.
Ah, sufuria, oh, ya mafuta.
Yeah.
Ya mafuta inakaa kuuma.
Alafu uweke kwa maji baridi.
Ama ukiwa umeguza pan moto.
Wa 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 wa. Wa wa. Ama pan moto.
Hiyo kutulia.
Mm-hmm.
So for me, kuna hiyo design yenye unaendaga kwa God. Kuna hiyo design unaendaga kwa God. Una get? Unaendaga kwa God. Kuna ile kupray, asking for God to help you. For me, mimi really healing yangu inakuwaga kwa nikilia. When I cry to the Lord. When I ease my problems, I ease my everything to the Lord.
I feel you, man, I feel you. Yenyewe after kutoka kwa God.
When I ease my nini, my ile, kuna ile design una feel kulia. When I go to the Lord, I cry to the Lord, you know?
Kabisa.
I cry. Hata saa zingine I don't pray. I just feel like crying. I just pour myself to the Lord, you know? I just cry, cry and cry and cry.
Unajiachilia kabisa.
You know? So that how I, hiyo ndo mimi nafanyaga na feel healing kwangu.
That's how you Yeah, that's true.
Yeah.
That's true. So,
Awesome, guys. Thank you so much for sharing that. So we are talking about trauma and stigma. What do these terms, how can you define these terms according to you? Juu kila mtu anakuwa anasema, my past has been traumatized. So what is trauma exactly? What is it?
So
Lenny, you want to give it a try?
me, I can give a try about stigma.
Uh-huh.
Me think stigma like ni ile negative perception yenye watu wanakuview, yeah, that wametoa maybe from a characteristic from you.
All right.
Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
So like vile sasa wataishingi tu kukuview na wanaiportray mbele yako, eventually itakustigmatize.
Mm-hmm. Okay.
You see?
That's nice. That's powerful.
That's how I view stigma.
Jess, what do you think? What is trauma according to you?
We, trauma. Tuseme ni kind of a, nitasemaje? You've like gone through a particular problem ama phase, and then sasa like ntasemaje? Inaku affect kabisa. So kwangu mi hiyo ndio trauma. Naweza idefine as trauma. You see, like tuseme you have an issue with maybe family, So mmekwaruzana kidogo, familia ziko sangi.
Mm-hmm.
Obvious.
So hiyo kitu imekuwa affect ndani ndani.
Uh-huh.
So in a way that hadi how you portraying huku nje, watu wanaona uko like uko affected.
Mm-hmm. Okay.
So for me that is trauma.
So Lesh, tell us, what are some of these causes za trauma? Ni nini huwa inasababisha trauma? Because especially in this generation, many people, when they're sharing their story, wako like, yo, I was traumatized. I am dealing with a lot of trauma right now. What do you think are some of the causes?
That is so deep, but let me try to. Okay. Trauma for me, I can say it's naweza sema trauma kwa my side ni kuwa neglected or kuwa kuna ile design unafeelingi ushaienda mahali.
Uh-huh.
Let me use example ya job.
Mm-hmm.
Ya job.
Mm-hmm.
There's a time nimeenda job, buda, umeingia kazi, so umechukua kamera, umedo hizo stuff, umeenda kuset.
Mm-hmm.
Then the director anakuja anakuambia umekaa shule 6 years na yet you don't know how to hata kushika kamera.
La, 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 la.
You know, that is traumatizing.
Ah, I feel you.
Yes.
Of all that time umepitia hell shule and stuff and nini, umekuja hapo, umekuja tuseme ni kitu kama ni kitu tunaitagaje, interview, umeget, alafu unadhania I'm doing my best, natoa best yangu
Mm-hmm. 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 Mm.
Yeah, in fact
yote, then unaambiwa
Mm-hmm.
hapo umeona koko best.
kitu kama hiyo, na si peke yako, kuko kila mtu hivi, like
Hiyo itaku kwanza mbele ya watu na ana shout
Unashautiwa.
unashautiwa na msee,
Uko like, mbona
hiyo saa.
you're like,
Walai, walai,
unanishautia?
what the God,
like na
You know?
Kidogo unalia.
really?
hapo anatoanga na kale kasauti ka kukwaruza.
Mm.
Ati kwaruza anakuambia kitu una feel wa
Anakwaruza.
Alafu sijui mbona wanafanyanga senye tu uko mbele ya watu wote, watu ni
yeah, like kwa crowd, yeah, kwa
Yeah.
wengi.
crowd.
Anataka
Yes.
Okay.
kujionyesha venye mimi ni
So
So hapo ndo
mhash.
that thing, mimi for me, that's hiyo ndio nafeel trauma.
unaikeleleshwa sana.
Uh-huh.
Na pia kuna different type of traumas.
Mm-hmm.
Naweza wapea example moja.
Ah, example.
Twende nalo.
Ushaienda kwa choo pale city council, Alafu umeingia ndani, eh? Umeget kwa choo, umekaa uko choo, unajirelease, you know? You are feeling yourself.
Okay.
Yeah.
Then kidogo hivi hapo unatandikwa na trauma, depression zote at once.
Uh-huh. How so?
Umekaa tu hivi, wewe umekaa, umerelax, umejimalizia, umemaliza shughuli, everything, then umeflash, si ndio?
Uh-huh.
Umeflash. Ukiflash, unajua tumbo na maji ni kama zinaongeaga na wenye wako nje. Mwenye ako hapo nje anajua huyu msee amemaliza, una get?
Alalalala, walai, si ati nini?
Hiyo ni depression imekutandika.
Si ati nini?
Yeah.
Aki, like nikitoka ataniona aje?
Relax, malize story bro. Sikia.
Mm-hmm.
Mko na experience?
Umekaa, ngoja.
Lesh.
We?
What?
Umekaa hapo nje alafu Umeflash.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa ule wa nje anajua, wapi sasa ni masaa ya kuingia.
Mm.
Alafu sijui tumbo na choo ya flash zinakuwa ziko related. Ukiflash ule wa nje anajua ni yeye next.
Uh-huh.
Alafu sasa ile umeflash tu hivi, unakuwa na moja inabaki
Oh my God.
Oh my goodness.
ikizunguka hivi. Sasa unashindwa.
Haitaki kwenda.
Hiyo ni trauma bro.
Haitaki kwenda.
Sasa una imagine ukitoka hapo hivyo, unatokaga umejifunika tu.
Akiingia ataona. Walai, si ati nini?
Anyway.
Si ati nini?
All right. You guys have got interesting experiences.
Si ati nini?
So, what do you think, or why do you think most Christians don't like talking about whatever they've gone through?
Okay. Christians, they don't talk to you.
Yeah. They don't like opening up about things that they have gone through.
I can go first.
Yes, yes.
Most probably ni the fear of being judged.
Uh-huh.
That's true.
Because honestly, the moment nimekuja kanisa mnanijua and kidogo kidogo mmesikia niko na kesi somewhere, mtaanza kunijudge, mtaanza kuongea vibaya kunihusu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
That's like, na vile anakujanga kanisa, na vile wana participate, na vile anaonekananga ameokoka sana, you know.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kuna vitu enyewe unakanga unaona kanisa enyewe wakijua hapa, alafu unakanga ni kama wamekutenga, you know.
Okay, okay.
Yes. So most hatutakangi ku show it because of that being judged. But sasa like you don't want to be open about it, hutaki kuiongelea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo inafanyanga hadi sometime you find people wana change kanisa 'cause sasa hawa wamejua story yangu, wamejua kesi yangu, wamejua trauma yangu. So of course watakuwa wakiniona wanaona whatever has happened, si ndio?
Yeah.
So mtakaa tu mkinijudge. Mtakuja maybe we have a nini occasion kwa kanisa, nikuje niko like nataka kuparticipate.
Mm-hmm.
Unajua there are people hawajui kufilter maneno.
Very true.
So utakuja ako like, sasa wewe unataka kuparticipate na ulikuwa kwa hii kesi, you know.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's being judged by the people, by everyone, because the moment you experience something alafu ukuje huku nje unaonanga as if everyone anakujudge, si ndio?
Mm-hmm. Okay. Mm.
So like sana sana ni being judged. That is why most people don't like express themselves.
All right.
Mm-hmm.
So going back to our previous question, when we were asking about what causes trauma, do you think church contributes?
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
A lot.
Naweza ongea hapo.
Uh-huh.
Okay, for me, I'm sorry, but it's this way. As she has said, naweza nini comment yake.
Yeah. Mm-hmm.
Amesema unaweza, kuna hiyo story ya church kuwa judged. So for me, tuseme for example you umekuja church unataka kufanya kitu fulani, una get?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ulikuwa in a certain scenario or a certain scene or a certain case, una get?
Yeah.
So kuna hiyo design yenye kanisa juu kama as the Bible says, we come to the house of the Lord to strengthen our faith, si ndio?
Mm.
Mm-hmm.
That's where mimi, for me, according to my understanding, trauma inaingilia.
Mm-hmm.
As a Christian ndo unakuta I don't share my things because tuseme nilikuwa na kesi ya nyuma, si ndio?
Mm-hmm.
Ama nilikuwa na
Mm-hmm.
Mm-hmm.
back story.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
But sasa nikikuja kwa church, kuna hizo opportunities zenye hauwezi patiwa ama unaweza pewa, but hata we mwenyewe uko zile za like, ai, wananiona aje? Wanafanya aje, unaona?
Mm-hmm.
So as she has said, kuwa judged. Na nikikuja church, nikikuja church nakuja nipatane na wasee, ni strengthen faith yangu, ni feel free to God.
Mm-hmm.
But kuna hiyo trauma, kuna hiyo kitu tu iko ndani yako una feel tu hapana, judged, hapana, siwezi.
Okay. Okay.
Mm-hmm.
Alafu hadi before, alafu hapo kwa hiyo part mi naweza sema like watu wengi hawapendi kushare trauma zao, maybe because unajua unaweza enda ushaenda kushare na mtu shida yako, alafu akakugeuzia akaanza kushare na wewe shida yake,
Mm-hmm.
Yeah.
like ana make it all about them, na alikuwa willing kusikiza shida yako, alafu sasa anaanza ku make it it's all about me.
Okay. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. Sasa unaona hapo hadi unapoteza ile motisha ya kumwambia like huyu
Mm-hmm.
Kuna shida.
msee hawezi nisaidia juu
Mm-hmm.
Mm.
hata he or she's just gonna make it all about them.
Okay.
So hapo unashikwa hadi nako katrauma kanaweza mwambia, alafu
Alafu akugeuzie story.
hata nigeuzia tu.
Okay.
Yeah.
So guys, I hear most people saying their parents traumatized them when they were kids. Do you guys have some instances where you maybe feel like you're traumatized by your parents?
Wala la la la, I have one.
I'll go first.
Okay.
Mimi, up to date, growing up, unaona like mkibuy mkate, hii slice ya kwanza.
Mm-hmm. Mm.
Kuna siku moja I made a mistake and ate that slice. And let me tell you,
Wewe ndio utaishi kula hiyo.
Na
Hakuna mtu mwingine ataikula.
let me tell you, my mama was on my neck. Like, because of that first slice.
juu ya kukula the first part.
Kai.
Sasa up to saa hizi time ninaishi peke yangu, nikibuy mkate, that ka first slice, I always throw it away because I'm like, I'm not supposed to eat it.
Kwa nini? Ehe. Ehe. Ukweli? But true, kwa sababu there are times hiyo part kuna mkate inakujanga, hiyo part inakuanga kubwa. Ile ya juu inakuwa kubwa na hii ya chini.
Eh, true. Na ya chini. Aha.
So inakuanga imetengwa, lakini si hatuko kwa ile government ya kutenga, but ni one time.
Aha.
Napatananga na zile hazina ziko na space katikati yao.
Sasa yes.
Sikutana na full.
So ni kubwa. So most wanasemanga hii ni ya specific person.
Mm-hmm.
Wewe hufai kukula. Juu sasa wewe ulikuwa mtoto, so ilikuwa designated tuseme ni ya mzee, ni ya mama, hivyo.
Mm, mm.
But anyway.
Sa kwetu ilikuwa hivyo, like you couldn't eat that first slice. Sasa up to leo, when I buy a loaf of bread at my place, I either throw it away ama ninaiacha tu hapo because niko zile bado na feel ni kama
Mm-hmm.
Yani you can throw away.
Walai.
yes, because I'm like I'm not supposed to like eat that first slice.
You know how people are suffering.
So what are some of the examples that you would tell us that traumatized your childhood, that were caused by maybe parents or maybe siblings?
Mm-hmm.
Me, and I want to say I'm sorry first before saying this.
Mm-hmm.
If my shosh just decides to watch this, I want to say I'm sorry.
Mm-hmm.
There's a time, I don't know what I did. I was young. Alafu shosho yangu akanitusi na harsh way. Akanitusi.
"Umbwa wewe." She called me umbwa, and for the next 2 days I started acting like a dog.
Mm-hmm.
Everywhere I was walking, everything I was doing, I was go, go, go. I even started like doing what the dogs do.
Oh no.
Uko serious?
Nilikuwa narudi home, mzae ananiuliza aje, "Mbona umekuwa hivi?"
Hey.
Uh-huh.
Hadi nashindwa kumwambia.
Uliitwa mbwa.
Okay.
Then at the end namwambia, si shosho aliniambia mi ni umbwa, nimeamua kuwa umbwa. I used to tell them even to throw me food, how dogs were done.
Wow.
Ukule
That thing really traumatized me when I was a child.
Uh-huh. Mm-hmm.
But later I came to forgive her after
Okay.
ni una grow
niliongeleshwa kidogo. Yeah.
Wow, that is beautiful. I am hearing about forgiveness. I think it's part of healing from trauma.
healing. Yes.
Leshan, do you have maybe an episode where you feel like you're traumatized from your childhood?
Yeah, I have a lot, but I'll share maybe two.
Mm-hmm. Okay.
The first one is, I'm sorry to say this, my mom, my dad. Yeah.
Disclaimers. Very important.
I'm sorry to say this, but let me speak it out initoke.
Uh-huh.
Anyway.
Mm-hmm.
So, ilikuwa hivi, there was a time tulikuwa na, zamani tukiwa wadogo, kuna ile time yenye tulikuwa tunatumia na mkate, chapati ilikuwaga inakuja once kwa familia.
Mm-hmm.
Wakati wa Krisi
Wakati wa Krishi, chapati
Mm.
ama special occasion.
zilikuwa inapikwa mara moja tukiwa home.
Mm-hmm.
So I was a boy, mimi nilikuwa kijana wa kuchunga sana.
Mm-hmm.
Kijana wa kuchunga, naenda show and stuff, kuchunga narudi.
Yeah.
So that time ilikuwa jioni, it was rainy, I remember very well. So mi nimekuja, kuna wale macousins zangu walikuwa wametoka, okay, tunaitaga cousins wa Nairobi.
Yes. Mm-hmm.
So wamekuja home, kufika nyumbani, mimi nilikuwa nimeenda kuchunga peke yangu that time, because mimi unajua mimi ni wa kuchunga, nilikuwa nime specializiwa mimi ni wa kuchunga, mimi ni wa mifugo.
Uh-huh. Mm-hmm.
So mimi nikaenda, nimetoka kuchunga, it's around 6:30, kunanyesha, it's raining, unaelewa mambo ya ushago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi nimekuja, kunanuka machapati nini nini, si ni hiyo shamra shamra ya jioni.
Mm. Kabisa.
Yes, Christmas. So mimi nimekuja, nimeingia kwa nyumba, then I'm like, grandma wangu akaniambia hufai kuingia kwa nyumba. I was like, yo, why?
Mm-hmm.
Akaniambia wenye wako huko ndani ni wageni wa kutoka town, so wewe hufai kuingia huko.
Wow.
Unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I felt it like, why?
The fact that you are small hadi
Mm.
The fact that mi ni mdogo. Na let me tell you one thing, let me tell you one thing, hata nyinyi hapo nje, once you tell a kid something, hata waisahau.
And you, yeah. Mm-hmm. It sticks.
Haiwezi toka,
Very true.
Na mimi sikudanganyi, hata wa leo hiyo kitu it still haunts me.
haiwezi toka.
Mm-hmm.
But I think due to this we can heal, because the word of the Lord says we heal, sindio?
Yeah.
Because hiyo kitu mpaka wa leo you can imagine umetoka kuchunga, umeshinda the whole day umechunga, umekuja, unajua ni chapo leo, na unajua ni ile siku inakujaga once in a while.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeingia kwa nyumba, unaambiwa zi hufai kuingia huko, wewe enda ufungie ng'ombe umalize, ukae jikoni, tutakuja kukuita, tutakuja kukuita.
Mm-hmm. Mm-hmm. Utaletewa food. Okay.
You see?
So what happened? Like, did they bring you food afterwards?
No, nililetewa, but nililetewa wakati ishaisha psych, nishaboeka. Nililetewa saa 3 usiku jioni.
Hapo napo hata feel hadi
Oh, okay.
Now you can feel wako huko ndani wanacheka tu, they are having fun, wanajinice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
umetengwa hapo
Mi
So you felt
hivo.
niko jikoni, niko peke yangu, very isolated.
isolated.
That thing hit me, ilini hit mpaka wa leo.
I feel you, bro. I feel you. I feel you.
Okay.
Unashikanisha, unaelewa.
Una get?
So sorry for
So
That guy.
that.
that is it.
Uh-huh.
Yeah.
But nikiongezea point Leshan amesema kuhusu doing something, like as kids, ukifanyia mtoto kitu, aki I swear it never haitokangi.
Yes. Mm.
Sure.
Ah, yes.
Mm-hmm.
Because mimi kuna sahi kuna vitu utanifanyia, nikuangalia niko like, ah, tuseme ni personality yako, wacha hiyo kitu iishe.
Mm-hmm. Yeah.
But as a kid mi sikuwa najua difference ya personality, jokes. Kuna watu like wako na that sharp tongue ya maneno wanatoa ni like hawafilti au wanatoa bora tu amefikiria hivyo
Yeah, very true. Mm-hmm.
Kweli,
Mm-hmm.
anaitoa.
kweli.
Mm-hmm.
As a kid kile kitu unaambiago unakumbukanga.
Very true.
So in as much as tunaongea kuhusu hii, pia to our viewers, kama kuna watoto wadogo, watch out to whatever you say to the
What you said.
Mm-hmm.
kids.
Yeah, sure.
Mm-hmm.
Watoto hushika maneno na itaishi. Unafikanga place, inafikanga tu time mtoto anakuambia, "Unajua uliniambia hivi, unajua ulinifanyianga hivi."
Uh-huh.
Uko like, wewe ulisahau ilikutoka, but yeye anakumbuka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mi ukiweza niuliza sahi words fulani,
Mm-hmm.
sitazisema
Hawezi.
but kuna words nini Kuna words naishi kukumbuka hadi wa leo to what niliishi kuambiwa kutoka kitambo.
Uh-huh. Okay.
Siwezi zisahau 'cause nilizichukua serious nikiwa mdogo.
Mm-hmm.
So hadi relationship yangu na that person
Yeah, obviously that bond itaisha.
Yeah, that is it. Yeah, sure.
kuna difference.
Yeah.
Huwa na try sahii nikuwe like, ah, hiyo ilikuwa juu nilikuwa mtoto, but
Mm-hmm. Mm-hmm.
Haiwezi.
hizo words zimestick
And
Obviously, the fact.
with me until now.
Mm-hmm.
So bado tu niko nazo. So whatever tunaambia watoto, tuchunge. Watoto hubeba maneno. Na I guess ndo maana Bible huwa inatucompare na children.
Mm. Yeah.
Si ndio?
Mm.
Hadi vile Yesu alikuwa anasema watoto
Waje kwangu.
Waje kwangu. Mm.
waje, na watoto, if like you act like a child, the utaingia mbinguni.
They are very innocent.
Si ndio?
Mm-hmm.
Very innocent.
Mm.
So
Alafu
So yeah.
kutoa tu mind kidogo.
yeah.
Unakumbuka tukiwa watoto, maybe mzazi anakupromise atakuletea kitu jioni,
Mm-hmm.
Alafu anakosa.
alafu akose kuleta, ungemkumbusha hiyo jioni, kila jioni
Mm-hmm.
Ilikuwa vita.
ungeshinda ukimkumbushanga tu hadi ile siku ataleta.
Mm-hmm.
Akikosa kuleta, you feel as if kwani hunipendi?
Haupendwi, unipendi.
Mm-hmm.
You see?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And at that point yenyewe inaingiana
Si ndio?
So yeah,
na hapo, si uongo.
Yes.
Kabisa.
nikiongezea yako Jacinta, the same way as we say family, ni tunaweza compare family na church, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because for me, maybe I have a fragile heart, niko na roho nyepesi, but I feel kanisa, nikikuja kanisa ndo where I can pour, where I can feel comfortable. The same as to you, ukiwa uko chini unafeelingi niende home ama niende kwa mom, kwa dad nimwambie kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So imagine umeenda kwa dad ama kwa mom akufanyie kitu yenye you didn't expect.
Mm-hmm.
Yeah.
So same as to us Christians out here, most of us tunakuaga maybe yes, we are saved, but I can say unakuja church due to that venye mlikuwa mmesema that point, alikuwa amefanya hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ukikuja church, church inakupiga tena. No, you
Oh yeah, I
Mm-hmm.
feel that trauma, unaifeel tu
guess.
Mm-hmm.
inakuhit ndani yako tu mwenyewe, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So
Yani unaona venye umefanyiwa nyumbani na kuja nafanyiwa
Tena ufanye kwa
ukuje ufanyiwe church
Ukuje tena, and the cycle
kanisa. Yes.
yenyewe hiyo
and the
continues.
itakuhit
cycle continues.
Uh-huh.
You feel as if you're not worthy anyway.
Alafu about kando na church kuna life.
We are not perfect.
Mm.
We are not perfect. We are humans.
Si uongo.
Yeah.
Very true.
Na tuko, nitasema tuko like open, si open, but tuna make mistakes because we are not like God.
Very man. Yeah.
Si ndio?
Very true.
So tunafanyanga makosa. In as much as like church ina judge ama outside ina judge, we have to be like sisi wenyewe when dealing with these traumas, ukikuja like to open up, pia kuwa like ile open ama like ukuwe like manze kitu nilifanya sikatai nilifanya ni makosa.
Mm.
So mkini accept na unisikize na unisaidie, I will work on it.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
But sasa inaambiagwa like hawaangaliangi side zote mbili.
Mm-hmm.
When you're listening to something, lazima u like sikize to both parties. Kwa nini ulifanya hivyo?
Mm-hmm. Uh-huh.
Ni nini ilikucause? Unajua kuna time tunafanya makosa ni hasira.
Kabisa.
Mm.
Kuna time tunafanyanga maybe ni influence ya mabeshte, ama tu kuna vile tu unajikutanga umefanya makosa because of maybe ulikuwa low emotions huwa zina interfere.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, true.
So hadi ukikuja church, in as much as inakujudge, pia we kuwa like open to changing, to change, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
So that hadi hawa wakikuongelesha ama like you're being given a chance kuparticipate kwa kanisa, wanajua huyu msee anataka kukua sawa, anataka kurepent.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Ako ready to like change, yes.
Mm-hmm.
So but mambo ya kujudge, tuangalie. Yeah, 'cause watu wengi wanasuffer sana.
Mm-hmm. Okay. And I love the word of the Lord that says, I think it's Psalms 147, verse 3. It says that he heals the brokenhearted and binds up their wounds.
Yes.
So I feel like it is up to you as a person to just pour yourself to the Lord and just desire that healing, because God has called us into a place of healing.
Yes. Yes.
And Jesus is concerned about you, not only spiritually, but also mentally and emotionally. So ushaifika ile point una feel you're not okay, but you have to act okay.
Each and every time.
No, let me tell you, for us men, I'm speaking for men, you have to act okay always because
Uh-huh. Yeah. Okay.
Si tafadhali.
hiyo si tafadhali.
And why do you think that is so? Why should you act okay and you're not okay?
and yet inakukula ndani?
For one, people don't care. People don't care about you.
True.
Okay.
That is one thing I know. Only you care about yourself. And the fact that mi nishajiekea hiyo mentality, sasa me don't think anything inaweza ni crash, because I know it's only me, myself, my God.
And you.
Yeah, not and I. My God, myself, me and I.
But, oh yeah.
So at this point, I just have to be okay.
Okay.
Yeah, there is no reason not to be okay. Yeah.
Do you feel like that affects you from deep down?
At that moment, maybe umefanyiwa kitu, itakuhit at that moment. Maybe, acha nisiseme, haitakuhit at that moment. Itaenda kuhit baadaye. Si ushaifanyiwa kitu, alafu slowly by slowly inaanza kukuingia.
Slowly by slowly ndo inakujanga.
Ukienda kuidigest baadaye, now you start.
Ayayay. Alikuwa na yani hivi ndo alikuwa na hivi ndo ananionanga. Like for real. Sasa inaenda inakuhit, una feel ni sawa tu. I'm a man. I just have to be okay.
But that at the end of the day, you just have to be okay.
You have to be okay.
Okay. Lesh, ushaikuwa in such a position where you're not okay, but you have to act okay.
I'm always like that. Yeah. Because not everything that glitters is gold.
Very true.
Hallelujah, brother. Preach. Preach.
Yeah. It's not everything that glitters, it's gold.
Alikuwa na English teacher mzuri.
Na
Ule wa nursery.
wanasemaga, unajua maji, wakati umechafua maji, ukichafua maji huwa haikui safi at the spot. Si ndio? Same applies to men. Wewe ni mwanaume ama wewe si, oh yeah, wewe ni mwanaume. Unaweza jua.
Yo.
Huyu jamaa anataka. You want to traumatize me at this moment.
No, nadhani unaifeel, si ndio?
Unataka
Utaifikiria baadaye.
So
Itanihit baadaye.
fikiria
Itanihit
Ataenda
baadaye.
baadaye.
kuiponda baadaye.
Like huyu jamaa for real aliniona mimi si mwanaume.
Leshan aliniambia nini?
Kwanza mbele ya
But we are here to heal.
You can see, yeah, we are
watu.
Utaisikia and then you will heal.
here to be. I will heal at this point.
But yeah, at least uko na at least. Yeah, so as I was saying,
Okay.
kuna hiyo design yenye, okay, for me, I can say my own experience. Kuna mimi, I just speak out of family, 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 because I can say family ndio inafanyaga nina feel very nikiwa low sana.
Ulikapitia in the hands of your family.
Yeah, my family, nimepitia a lot in my family.
Okay.
You una get? So kuna hiyo design yenye unakuta mtu anakuambia, no, I can't say that. Okay, yeah, family in short. Family. Like, just put it on.
Family inaweza traumatize mtu, by the way.
Very true.
Very much. Alafu si familia tu ya siblings peke yake, mother hivyo, hadi the extended.
No.
Kuna vitu familia wanafanyanga, kwanza unaangalia unashindwa, Mungu, hii ndio familia uliona naweza survive nayo, kusema tu ukweli. Eh? Hadi una question sometimes, hadi inafikanga point uko like, if there is another life after this life,
I don't want to be
I
I do
part of this
wouldn't
not to be in this.
family.
want.
Sitaki familia, nimeikataa.
Wow.
Because family members wanaweza kutenda vibaya sana, more than
Son.
Very true.
friends.
True.
Sa hizo au ndo watu ulikuwa umetrust kabisa. So au ndo wanakujanga, unapata wamekuumiza. Sasa au marafiki ulikuwa unaona wenye like hawafai, au ndo wanakuja kukusaidia. So familia ni ngumu, lakini tuna survive regardless, we continue na tunazoea tu.
Yeah. We have to survive. We have to survive.
Lakini it's all about kukubali for the healing part, as tulikuwa tumesema. Tukubali tu. Life goes on, involve God.
Yeah.
Podcast ya last time tulisema ask God for peace in everything you're dealing with na situation life huwa inakupeleka.
True.
Please always have peace. Peace ni kitu ya maana sana.
Very much.
Peace of heart, peace of mind.
Peace of mind.
Kwa sababu kuna time unafikanga unafikiria vitu mingi, unafikiria, so uko like, he, hizi vitu zimenilemea hadi life haisongi, inahinda vitu zingine kuhappen.
Sana. Sana.
So in as much as tuna deal na trauma na stigma, ask God for peace.
Okay.
There was this verse I was reading the other day. Nadhani ni Reverend alikuwa na preach siku moja. But Isaiah 43:18 and 19. Nasema, Forget the past. Don't you see I'm doing a new thing?
A new thing.
Yeah?
Yes.
Awesome.
I don't know. I am making rivers flow in the desert.
Uh-huh. Mm-hmm. In the desert. Uh-huh.
I don't know, making something like that. You know, when you just read that verse, like inakutolea tu ile,
Mm-hmm. Mm.
Uchungu uko
yeah,
The pain that you
nayo.
you're seeing God,
feel. Uh-huh.
Mm.
manze, yani you mean you're gonna do this for me?
Manze God ako
Mm.
na
Manze, I don't, you know, there's a time unaonanga kama hakuna kitu inaweza kuhit.
Okay. No, we are
true.
Hakuna situation inaweza kuhit.
talking.
Unaona hii iwezi isha.
Kabisa, hii haiwezi isha.
You see,
Kuna situation unapitianga unaonanga that Mungu, hii kitu ikikuja kufanyika hivi vile inaenda, mi sijui nitaanzia
Uh-huh.
Kabisa.
wapi.
Very true.
Si ndio?
let me ask this.
Mm-hmm.
Mm.
We are talking, is it?
Yes.
Yeah.
So, I'm doing this, as you've said, the word of the Lord says.
Yeah. Yeah.
I quote that. So, for me, I've read that word. Na nimesoma hiyo word na at least imeniingia, si ndio? Then nime heal, nime forgive everything. Then the same same thing happens. Na ikikuja iku happen, ina happen on a very hard way.
It triggers you.
Inakutrigger tena, inakurudisha very, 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 very.
Back there. That is why tunasema
Mm-hmm.
And we are trying to find that peace.
peace.
Mm.
You know, one thing I know, yeah, you will ask God for maybe wisdom. God will not give you that wisdom direct. He will give you
Mm-hmm.
A
difficulties, difficult
A situation where you'll
difficult, yes.
situations,
have to need the
Mm.
yeah, so that hii wisdom itakuja baadaye.
wisdom. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu na part ya kwanza uliomba for peace, si ndio?
Mm-hmm.
So there is a way you gained peace. So hadi hii situation ya pili ikikuja na ina trigger ile ya kwanza, as long as you have peace,
Mm-hmm.
Yeah.
hadi ikuwe hard aje, utai overcome.
Mm-hmm.
Because Mungu pia anasemanga anakupeanga situations zenye utapata solution mwenyewe, vitu utahandle, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
So hadi hii ya pili ikikuja na ulikuwa umeambia God akusaidie na peace, utaweza kuiovercome.
Yeah.
You just
Actually, point umesema, there's a verse that inasema, nasikia niko possessed guys kwanza.
Amen.
Healing imeanza. Kuna word inasema, God will not give you a burden that we mwenyewe huwezi
Hi. Uh-huh.
Always, yes.
beba. I can't remember which verse it was.
You cannot be tempted beyond your own strength.
Yeah, you cannot be tempted beyond your own strength.
Yes.
Mm-hmm.
Atakupea something that you can handle.
Mm-hmm.
So hadi ikikuja a second time, the fact that uliweza kui handle the first
Mm-hmm.
The first
time,
Mm-hmm.
time you will have knowledge.
bro, you have a way.
Mm.
Quick question on that.
There's a way.
Mm-hmm.
Maybe it may happen the first time and you feel like you've healed, and then it is triggered again, and then you're triggered and you go back to the same place.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Do you think healing took place?
Mm-hmm.
Because I was listening to your definitions of healing, and you're like that total being in a place where you feel like you're relieved and you feel like your heart is settled.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Now, if it triggers you again, do you think you healed in the first place?
Healing is never in one day, in 3 years, in 5 years, in 10 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Healing ni, yes, and it is a cycle each and every time.
It's a gradual process. Mm-hmm. Okay.
Very true.
Mm-hmm.
Because honestly, Lenny leo amenikosea, nimemforgive, haya nimeheal, I am healing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then on that process of healing, because tumesema healing ni all, mi definition yangu ni accepting, si ndio?
Yeah. Mm.
So nimekubali, yes, alifanya hivyo, siwezi change.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amekuja tena, it's yeye tu mwenyewe, tena ameniguza tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? So ita trigger pia ile ya kwanza, alinifanyia hivyo tena, amekuja kunitafuta tena saa hii.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
You know?
Mm-hmm.
So ni kukubali tu, honestly. Life is all about accepting things.
Being at peace with it.
Yes, being at peace. Imefanyika tena.
Mm-hmm.
Lord, ishafanyika, siwezi badilisha, siwezi rudisha time nyuma niseme Lenny asinikosee tena.
Ishafanyika, huwezi badilisha. Fanyika yenyewe.
Ama that's it.
Leni ametumika sana though. Hadi naanza kuogopa kwenye ina
Ni joke.
Kwani Lenny umemkosea?
nilikosea wapi?
Uh-huh.
Nilikwambia revenge is on the way.
Ni sawa basi, umeona.
Lakini ni jokes.
Okay, so Leshan, what do you feel about the issue ya kuaccept? Like you have to accept that situation. Is it something that you're willing to do? Is it something that is practical?
Check, check. Mic test.
Ina vary na, I guess ina vary na kila mtu.
Okay.
Kila mtu ako different, si ndio?
Mm-hmm.
So mi vile nitai accept, si vile labda yeye ataiperceive. Unajua kuna the different ways of how we perceive life, each and everyone in situation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
So mi nikisema ni kukubali, yeye atajua aje, si kukubali.
Mm-hmm.
Unaona? So I guess kila mtu ako na version yake. Is not the same.
I want to hear it from his side, like what acceptance means for him.
Sasa version yake. No.
That's deep.
That's deep.
Mm-hmm.
Bado ziko intact. Bado
Mm-hmm.
That's deep though. What I can say, according to me, healing is, yeah, accepting.
Mm-hmm.
But that accepting is very tough.
Mm-hmm.
Yeah.
That's true.
It's very, very tough because, yeah, it's tough.
Mm-hmm.
But for me, yeah, accepting. I can say accepting.
Okay, accepting.
Yeah.
What are some of the steps do you think a person should take? Ama, are you supposed to confront the issue that gave you trauma?
Yeah.
You
Should you confront that issue?
in fact
Hell yeah. Like, yes. Hell
Kama
you have to face it.
yes.
ni mzazi amekukosea, do you think you're supposed to go and confront them and tell them, "Mom, Dad, you did this and this and this"?
Wala la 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 la. Utaenda uambie mama nani?
Moto.
Yes?
Mom.
Yeah.
Wakuambie ndo anafaa angalie ni
Tebu
Okay, yeah.
nani.
let me imagine. Mom. Unakumbuka venye ulinifanyia? Even before you finish speaking.
Umalize. Toka hapo unaniambia nini
Go.
No.
wewe?
So you feel like you shouldn't?
Siwezi kubaliana na wewe.
Lenny, you are for you should not confront it?
Okay.
Okay, if situation ya mzazi.
No. No.
I don't think.
Okay.
No, yeah, it's true. Hata wazazi, parents out there, manze.
Mm-hmm.
And that's how tunaambiwa, you know how to kudeal na mtoto.
Mm-hmm.
Unaget? Be free to him or her. Design hata ukimkosea unaweza kuja akuambie, ona, mom, this and this and this.
Okay.
Okay, I know we are raised on different nini, on different families and different backgrounds.
Mm-hmm.
But parents are used to be very, very harsh and very tough.
Mm-hmm.
Sindio? And that is it.
Mm-hmm.
Na hiyo ni kitu kutoka zamani ilikuwekwa. Sindio?
Mm-hmm.
But how can you tell me you are cursed? Na nikose kukuja kukuuliza?
Like sijaelewa.
Like, uh-huh.
No, you are a parent. Ulikasirika ukaniambia wewe hata ulikuwa umelaaniwa.
Okay. Uh-huh.
Oh, anakasirika hadi anatoa tu like
Anakwambia ulikuwa umelaaniwa.
Wewe umelaaniwa, you are cursed.
umelaaniwa.
Mm-hmm.
You hata hufai kufanya anything kwa hii boma.
Hiyo itakuhit. Wow.
Wewe hata si kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You are nothing.
Mm-hmm.
You get?
You feel like you should confront that?
He's a parent or she is a parent.
Yeah.
Wewe ni mtu mzima, mkute mwambie, mom, this and this. Even though it's tough,
Mom.
Mm-hmm.
you should face the reality.
What do you think will be the outcome? What are your expectations? Like umeenda, ume pour out your heart to them and you're telling them you did this and this and I wasn't happy. What are some of the expectations that you expect? What is the outcome at the end of the day?
Of course, the first thing yenye inakuwaga kwa African parents, lazima a parent is always correct, no matter what.
That is true.
Mm-hmm.
That is true.
A parent is always correct.
Yeah.
You cannot correct them. They are correct themselves.
And you cannot correct a parent.
You cannot.
Uh-huh. Uh-huh.
But once you did that,
Ulinizaa.
Mm-hmm.
yeah, ndio nakwambia hata kama hautaenda mwenyewe, hata kama utaenda we mwenyewe leni.
Mm-hmm.
Uliza kama we ni mzazi.
We ni
Yeah.
Uko na mtoto?
mzazi. We ndio ulinizaa.
Ama atakwambia hata we utazaa
Mm-hmm.
Bas.
upitie kile ninapitia.
Tafuta nyumba yako.
Mm-hmm.
Ukipata watoto wako utafanya hivi.
Chukua nguo zako, toka enda.
Bas.
Si ndio?
Mm-hmm.
Exactly.
Mm-hmm.
That's our parents.
Mm-hmm.
And we accept them.
That's the first statement. Yeah.
Mm-hmm.
Most of us, our moms, by the way, we love you so much, manze.
That's true.
Mama wetu ni kama
Mama yangu nampenda sana.
Walienda shule the same ya parenting, you
walipelekagwa shule ya nini,
Wala,
know?
ya shule ya parenting.
wala, si uongo.
They go by the same book.
Ehe, ni kama walipelekwa tu
Si uongo.
Shule
shule the
Si uongo.
moja ya sarcasm sana.
same.
Sana sana ya sarcasm.
Si uongo.
Uh-huh, uh-huh.
Ushaikaa hivi chini bro.
Maswali, majibu napewa.
Umekaa hivi chini, madhe ako pale chini tu anasoma gazeti. Alafu Jacinta dada yangu uko hapo, umetoka kwa room, ulikuwa unaenda church, umetoka umevaa vibaya. Anatoka anakuambia, okay.
Yeah, Mr. President.
Umeamua wakazionyeshe, si ndio?
Mr. President. Yes.
Like, yo.
Yes.
Mm-hmm.
Yes. Ama.
Ungeniambia tu then
Ungeniambia tu vizuri, mom.
Mm-hmm.
badilisha.
This and this and this.
Mam, niko njaa.
Mm-hmm.
Niko njaa. Si unikule basi.
Yo.
Si unikule basi.
Yo, uh-huh.
Ati like yenyewe parents, parents, parents.
I know.
Uh-huh.
Okay, yeah, a parent is correct, but pia parents wanafaa kujua vile.
Mm-hmm.
The Bible also says, it's Ephesians.
Parents, do not anger your kids.
It's Ephesians. Do not anger your kid. Si ndio? The same to Ephesians inasema, enyi wazazi watiini watoto wenu, enyi watoto watiini wazazi wenu.
Mm. Watoto watiini wazazi wenu.
The same ikisonga mbele ni vile sijashika, but kuna mahali
Mm.
Haina ngori.
inaongelea.
Iko poa.
Tunaweza fungua Biblia by the way. On a serious note, tufungue.
That's open for us, ndugu yangu.
Mm. Mm-hmm.
Yeah? Ngoja, wacha tufungue. Yes.
Mm-hmm.
It's Ephesians.
Yeah.
Inakuwa Ephesians what?
You guys, you've brought up many traumas I've passed through actually.
Chapter 6. Chapter 6, Ephesians chapter 6.
Ephesians 6, ndio?
Nimefeel.
Zinakuja.
So, Leshan akitufungulianga Ephesians chapter 6, ni kama You can never choose your parents, right? You never
You can
You can.
choose your parents.
never.
How do you deal with that? I want us, you tell us one way each of dealing with trauma.
From parent.
Number one, we've said it's accepted.
Okay.
You accept it. Let's hear some other contributions on the same.
Mi naweza sema ukuwe petty, confront that issue. Kuwa petty.
Confront the issue. Don't you think it's going to stir up something in you and cause more pain?
Leni kidogo anataka kunipiga. Ndo nasema mi kidogo naweza sema ukuwe petty, but sasa that is not the way like to go about it.
Yeah.
Kwa sababu the moment umekuwa petty, itaanza kuleta mambo ingine.
Yeah.
So in as much as una deal nayo, umeaccept ya kwanza, ambia God intervene to fight for you in
That's true.
Okay.
such issues.
That's the only thing.
'Cause hadi vile tunaweza taka kufight for that, 'cause kuna situation nishaijipata nikiwa nimekasirika, imejirudia the first time nika assume, the second time nika assume, the third time, and imagine it's the same person. So mi nilikasirika nikaambia my parents that huu mtu akinikuta tena simuweki, ntampasha. But then nikakuja nikaona that if kama ni mtu, kuna watu the best thing you can do is silence.
Yeah.
Mnyamazie, ajibambe.
Very true.
Kwa sababu ukitaka kuongea italeta other issues na itakucause more into that trauma that una experience. So accept, leave it to God.
Oh.
Ambia God I intervene and fight for you na kuheal. Referring to the situation Yesu alikuwa in the Garden of Gethsemane, wakati alikuwa anaomba that if this cup inaweza tolewa mbele yangu, hii uchungu itoke, but if it is your will, Lord, let it be done
Yeah. Let it be done.
Okay.
and give me peace.
Amen.
Unaona?
Okay, Lenny.
Yeah.
Yes.
Let's hear. What should we do as young people to heal from trauma?
We've said accepting, yeah? And just have to man up. Just have to man up.
What about ladies? You should do man up.
Everyone has to man up because you have Yeah, you have to be the bigger
You be the bigger person.
The bigger picture of the...
person because only you can control your life. Nobody else can control your life. And if you let, ukiacha hii kukule, unataka kuniambia unaweza songa mbele?
No.
Uwezi.
Huwezi songa mbele. So you just have to man up. You realize nitasonga aje mbele. Juu siwezi, I cannot stick to this always, because if I stick, none of me if I don't take care of myself. So what I can say, just man up.
Okay, Lesh, as we are winding up.
I think they have said it all. First thing ni acceptance. Acceptance. Acceptance.
Accept.
Even though wanasemaga the hard way, the only way. But yeah, accepting is tough, but you have to accept the fact that it's that way. Accept and move on and focus on your life. As he have said, life ni yako. Na hata ukikuwa stagnated place moja, haiwezi saidia. Haiwezi saidia. Hata ukuwe stagnated na side moja, haiwezi saidia. So we thank God for everything. Na above all, tuombe Mungu, because God siku zote.
Amen.
Si ndio?
Liz, I'll
Yes.
God siku zote.
also add up kwa point ya Lini. Self-love.
Yeah.
You should love yourself.
Self-love.
Yeah.
Yes.
Self-love is everything, actually.
Self-love starts from you.
It starts from you.
Hakuna vile nitakupenda na hujipendi.
Very true.
You know.
Very true.
So when you're dealing with trauma, jipende, accept that happened, it happened to me, sawa. It's still a flow. I'm still learning. It's a lesson. So jipende so that hadi ukitoka huku nje, in as much as people are judging you, you still have yourself for you.
Na ukubali.
'Cause sasa ukijichukia because, yes, ukijichukia kwa sababu wengine wanajichukia, utafanya nini?
Guard your heart.
You'll end up being sick, depression.
You know?
Na siku hizi sana sana us youngsters, Gen Z, tunakuwa affected by depression so
Depression kwanza. Yes. Very much.
Sana.
much.
Very much.
So love yourself, by the way, to our viewers, unapitia kashida, love yourself. Self love ni ya maana sana sana sana. Na usiache mtu mwingine akuje kukwambia vitu zingine. Kwanza we jisikize, know how to deal with such a situation, such a trauma. Self love.
Okay. Maybe I'll add on to some of the steps we can take even to our viewers back at home, what we can do to deal with stigma and also trauma. Number one, we've said we accept. Number two, we self-love. Number three, we pray.
You pray about that issue because there is nothing that is impossible with God.
Yeah.
You pray about, one thing I love about God is that you can just be yourself with him. You can go pour out your heart to him because huwezi danganya God. Anajua
Hawezi,
Uwezi.
the pain that you're going through, right?
hadi before uende kwake anajua.
Uwezi. Shajua.
Before hata, even when you're going through whatever it is you're going through, anakuanga akiona. So just being honest with him and praying about the issue will help you heal.
Kwa lot. Yeah.
A lot.
Very much.
And also, consider therapy.
Yeah, there is therapy.
Consider therapy.
Mtu haujui at all.
Like, ukifeel like your things are really weighing down on me, I feel like you should consider therapy. Ama just talk it out to someone, you know?
Someone you trust.
Someone you trust. Someone you trust.
Lakini ataanza kukucheka kwanza.
Keyword is someone you trust. Ni sawa hata akikucheka, but unajua sharing something with someone ina easingi the burden, you know?
Yeah, that's true. That's true.
Yeah, true.
Talk to someone about it. Also, you can associate with yourself with a support group. Find a support system in your life. Kwa sababu, when life is life, in whom do you go to? If you don't have someone who's going to like support you.
I always go to God.
Ndio, there's God, but also unajua tuko hapa duniani, you have to associate yourself with at least with a group so that you, hizo mashida zako, you just go and unwind, you know?
Yes.
Yeah, so as we are winding up, I would like to say to our viewers back at home that God cares about you. He cares about your well-being. He cares about your troubles. Just go to him. The book of Isaiah chapter 43 from verse 1 to 4, especially verse 1, the Bible says that God has called us his own. So he cares about you. He loves you. He cares about that situation. And do not feel like there's nothing too impossible for God, because everything is possible with him. He heals the brokenhearted. He is ready to bind up our wounds. So just open up to God, pray about it, find a support system, consider therapy if you can. And I know that things are going to be better.
True.
Yeah, for real, with time.
It all gets better.
With time, everything just fades
Very much.
Yeah.
away and you feel like your heart is okay. So maybe we'll have a short prayer as we conclude.
Before we pray, guys, I know we all know this song. The wonderful song. I have felt it in me right now, actually. I have to admit that.
You have.
I have to admit that.
Mm-hmm.
Bwana ni mwokozi wangu. You know that song, guys? I want you guys to help me. Let's go. When I sing Bwana ni mwokozi wangu, you guys, amen. Let's go.
Okay.
Bwana ni mwokozi wangu.
Amen.
Tena ni kiongozi wangu.
Amen.
Ananipenda leo kuliko jana.
Amen.
Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Namuomba Mungu awasamehe.
Hey, Kina nani?
Ingelikuwa binadamu. Ai, we, we are out.
Ah, We are right on the track.
Maybe we can pray. Thank you, Lord, for this time. Thank you for the pain that you know we are going through. And thank you for the healing that you're about to administer to us, dear Father. Thank you because your word has reminded us that you care about us. You love us, Lord. You have called us blessed. You have called us loved. You have called us your own. We are yours, dear God. And we thank you for this conversation, Father. We thank you for this generation, Lord, that you are administering your healing, Jehovah God, in the name of Jesus. Thank you for everything that you are doing, Lord, starting from now, because you're releasing your healing in our hearts in the name of Jesus. Lord, we surrender our hearts to you. We surrender our lives to you, dear God. Where there have been words that have been spoken to our hearts, Father, and we've felt like that is not who we are, I pray that you may speak your truth in our hearts in the name of Jesus. Where there is no peace, my Father, I pray that you may speak your peace, my Father, that surpasses human understanding in the name of Jesus Christ. Where there is trauma, I pray that you may place that with your healing in the name of Jesus. Thank you because we are blessed. Thank you because you have loved us. Thank you because we are your children. And Father, Lord, moving forward, we know that you're going to heal our hearts.
We know that you're going to heal our past in the name of Jesus. And you're giving us a new beginning, as you've said in Isaiah 43, verse 19, that indeed you're coming to do a new thing in our lives. And Lord, we trust in your word. We trust in your promises, Father. Thank you, Jesus, even because of our viewers, oh God, and our listeners, my Father. Thank you because you're healing them. Thank you because you're calling us into that place of understanding your truth and whom you've called us to be. We thank you, Lord, and we honor your name. In the name of Jesus, we pray and give thanks. Amen.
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 Amen. Amen.
Thank you. Adios. God bless you.
Muchachos.
Bye bye.